Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Beatrice M. Kundi, ni mwenyekiti wa Mtakatifu Anna Parokia Maria De Mattias Mivumoni. Pia ni mwenyekiti wa utume wa Mtakatifu Anna Jimbo Katoliki Bagamoyo. Lengo kwanza nitake kueleza kidogo kuhusu Mama Anna ni nani. Mama Anna ni mama wa Bikira Maria, pia ni mke wa Yoakimu. Lengo kuu la utume wetu ni utakaso wa mwanachama, kwa maana ya kujiombea wenyewe, kuombea familia na kuitumikia jamii na kuombea mapadri wetu na maaskofu. Kuombea familia ni baba, kumwombea mume wako, kuombea watoto wetu, kuhudumia jamii kwa maana ya kuwaona wahitaji, maskini, wajane, yatima na watu wa aina hiyo. Mikakati yetu kama Mtakatifu Anna Jimbo la Bagamoyo ni kuinjilisha utume huu katika jimbo letu. Tutaanzia dekania zote na parokia zake kueneza utume huu. Ninaomba wamama mjitahidi kujiunga katika utume wa Mtakatifu Anna kwa sababu familia ni kila kitu. Familia inatoa mapadri, inatoa masista, inatoa wanandoa. Kwa hiyo ukijiunga ukaombea familia, ukaombea mume wako, hakuna kitu utapoteza, zaidi utapata faida, kwa sababu utume wa Mtakatifu Anna unagusa familia. Mnafahamu vitu vinavyoendelea katika dunia sasa hivi. Kwa hiyo nawahamasisha wamama muingie katika utume, tuweze kukomboa familia, tuweze kuponya ndoa zetu. Karibuni sana Bagamoyo, tuweze kupamba jimbo letu kwa sala, tusali, tukutane tusali. Karibuni sana kwenye utume. Na pia sambamba na hilo, tarehe 27 Julai tuna misa ya kupokea wanachama wapya parokia Maria De Mattias Mivumoni, ambao ni kijimbo kwa sababu wanatoka parokia mbalimbali, sio wa Maria De Mattias peke yake. Wamama karibuni sana katika ibada hii, muweze kujifunza mambo mazuri yanayohusiana na utume wa Mama Anna. Karibuni sana. Pia la mwisho, naomba kutoa shukrani kwa baba paroko yetu ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya walei jimbo la Bagamoyo kwa kutulea vizuri, kwa kutushauri vizuri na kutuelekeza yanayotufaa katika vyama vya kitume. Pia tunamshukuru Baba Askofu Baba Lameck Msomba OSA kwa kututambua na kuendelea kutushauri na kuendelea kutuelekeza. Pia naomba nishukuru kamati tendaji ya parokia Maria De Mattias Mivumoni kwa sapoti na kushirikiana nasi vyema. Na pia naomba kushukuru uongozi wa Mtakatifu Anna parokia ya Maria De Mattias, na pia nishukuru uongozi wa Mtakatifu Anna Jimbo Katoliki Bagamoyo kwa ushiriki wao, tunavyoshirikiana vizuri ili injili ya Mungu iende mbele. Na pia bila kusahau na mwisho kuwashukuru wanachama wa Mtakatifu Anna Jimbo la Bagamoyo kwa kujitoa kwao kusali kila Jumanne ya wiki na Jumapili ya 4 ya mwezi, ambayo ndio siku zetu za kusali. Tumsifu Yesu Kristo.